Wazee wa kijiji cha Mgonjoni, Shehia Kilombero, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, wametakiwa kuwa na umoja na kuhakikisha kuwa wanaunda kamati maalum ya pamoja kati ya walimu na wazee kwa ajili ya kuwasimamia watoto wao ambao hawaingii madarasani. Akizungumza katika mkutano maalum wa kujadili changamoto mbalimbali zinazovikabili vijiji viwili vya Kijibwe Mtu na Mgonjoni, mkutano ambao umeratibiwa na taasisi ya Sazani Society Zanzibar, mwalimu kutoka skuli ya Kiswandui Ali Abdalla anasema mashirikiano ndiyo kitu pekee ambacho kitakachofanya wanavijiji hao kuweza kuyakabili yale yote yanayofanywa na wanafunzi watukutu ambao hawataki kwenda skuli, kwa kuanzisha kamati maalumu ya kusimamia mambo muhimu ya kuondosha changamoto katika kijiji hicho.
Suala ambalo la kulitafakari na kuweza kuwatatulia wale watoto, kwa sababu ile sehemu ambayo unasoma ina changamoto mbali ambao umeeleza kwamba nguo zao nachana, vumbi na nini, lakini naamini kama mtakaa kikao hichi kimoja mkikubaliana, changamoto ya kule inaondoka. Lakini pamoja na hayo, kama tumekuja kama ni jumuiya pamoja na function ambayo tutaifanya kesho kutwa, mimi naamini tatizo hili linaweza likabakia historia. Sawa? Lakini kuna hili zoezi la ambalo limezungumzwa hapa, kuna wajumbe wawili watatu wanne wamezungumza habari ya mashirikiano. Jamani, mashirikiano ndio kila kitu. Lakini utaratibu wa skuli tunaelewa kwamba kuna kamati za skuli, na sasa hivi kuna mfumo wa zile kamati za UWAWA, ushirikiano wa wazazi na walimu, sijui hapa upo. Sasa kamati hizi mbili, mwenyekiti, kama kamati hizi zitakuwa imara, basi mtafika mbali sana, kwa sababu ni kamati ambazo zina uwezo wa kuzungumza na wananchi, lakini zina uwezo za kutoka kuzungumza na viongozi kuliko mwalimu mkuu mnayemuona hapa. Lakini je, kamati zikoje?
Mcha Nyangefum ni mwalimu wa taaluma katika skuli ya Mgonjoni pamoja na Hamdani Juma Ame ambaye ni mwenyekiti wa kamati katika skuli ya Mgonjoni, wanaelezea jinsi ya changamoto zinazowakabili katika vijiji vyao kutokana na utoro, udhalilishaji pamoja na kero ya njia katika vijiji vyao, na kuwaomba wanavijiji hao kuhamasisha wenzao kushiriki katika sherehe za mtoto wa Afrika zinazotarajiwa kufanyika hivi karibuni katika kijiji chao.
Nashukuru kwa kuliona hilo kwamba baada ya kupita dada kuona sehemu nyingi ulizotembelea, ulipokuja Mgonjoni, baada ya kupaona palivyo na changamoto zilizokuwepo, ukasema hata ipo haja kwamba hizi sherehe za mara hii za siku ya mtoto wa Afrika nikazifanyie Mgonjoni, na kwa bahati Mungu kakuelekeza ukaongoza na grupu yako hiyo mkaja. Sisi tunawashukuru kuja kwenu. Kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya mambo sasa hivi utaanza kuyafuatilia kwenda kuyaombea ili tuone kwamba na sisi hapa vijana wetu, kama alivyosema mwalimu mwenzangu hapa kwamba tunataka tuone sasa watoto wa Mgonjoni na sisi ikitajwa tuseme Mtopepo, basi na Mgonjoni nayo tunatamani nayo sasa isikike tajwe. Baada ya kusema hayo, zile changamoto tulizokupeni na mkasema kwamba tayari zishakuwemo kwenye kompyuta, mtaanza kuzifanyia kazi, na sisi yale maelekezo yale yote mliotuelekeza kupitia kamati yangu, wazazi hawa, itabidi sasa tujipange. Maana ilizungumzwa kamati, wazazi, nataka niweke sawa swala la kamati. Jamani, kamati ipo, lakini kamati za siku hizi hizi za mashule zinatengenezwa kitaalamu, tofauti na ile zamani kwamba tumchague mzee Brahmani, tumchague Bipili. Siku hizi kuipata kamati ya shule yote Zanzibar hii au Tanzania hii kwa ujumla, kuna utaratibu wake.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yeye alichotupa chochote tumshukuru tu. Maana kwambia hata kama kupewa thuluthi ya udongo au chembe ya udongo, kile kile ukishukuru. Maana wengi baadhi ya wazazi ilikuwa hajaamka anajua kitu gani ni elimu, lakini hivi leo walivyoona kwamba kumekuja zetu kutoka mbali, wametembelea nchi mbalimbali na kutupa changamoto za kuhusu elimu kwa watoto, kuwasimamia wote kwa pamoja. Mimi na furaha sana sana sana, na ikiwa ni mwenyekiti na mimi natoa ahadi kwamba nitasimamia na mimi nitaondosha ahadi niliyopewa na Mwenyezi Mungu, na hii sikujiteuliwa mimi tu, kateua Mungu. Sina ujuzi wa kuteuliwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo alofanya ujuzi huo wa kuteuliwa kwa mwenyekiti wa shehia wa skuli hii ya Mgonjoni. Na mimi nachukua ahadi nitawasimamia baina ya watoto Walimu na wanashehia yote ya Mgonjoni, baina Kijibwemtu na hii ya Mgonjoni yote.
Nao wazazi kutoka katika vijiji hivyo pamoja na naibu sheha wakaamua kuyaelezea yale yanayowasumbua katika vijiji vyao ambavyo vinafanywa na watoto kama hapa wanavyosema.
Kama itakuwa wazee watakaa pamoja, hakuna kisichowezekana, na sababu ya kwamba inaonekana kwamba watoto washinde, kila mtu anamlea mtoto wake kimpango wake. Hichi ndio kinachosababisha kwamba watoto washinde. Lakini kama itakuwa kama malezi ya yale kizamani, mtoto analelewa na kila mtu, basi hakuna kitu kisichowezekana.
Wito kwa wazazi.
Wito kwa wazazi ni watu waelimike kwamba muda umefikia kwamba wasome sasa hivi, tofauti na zamani, sababu ukiangalia sasa hivi kazi aina yoyote huwezi kuipata bila kusoma. Hata hivi mimi mwenyewe unavyoniona hivi nahangaika kuhusu habari ya kazi.
Kama ingekuwa tunakubaliana kukaa shirika wanawake na wanaume tukashirikiana watoto wakasoma skuli, ingekuwa skuli na watoto, chuo kina watoto. Lakini tatizo wazee, ushamkamata mtoto, ushampiga, lake kwao anaenda sema, mama mimi nimepigwa sijaenda chuoni, mimi mama sijaenda skuli, mtu kanipiga. Atakufuata kwake. Umempiga mwanangu kwa sababu gani? Hajaenda skuli. Wakati unampiga haende skuli, na kula umpe na nguo umpe. Kwa maana hiyo roho inakuwa narudi nyuma, inakuwa huwezi. Kwa maana hiyo unaona bora ushughulikie wako mwenyewe nyumbani. Na huku kwetu sie watoto wako wengi sana, lakini wanaharibika na sigara, wanaharibika na bangi. Kwa maana hiyo wako wengi sana, na kama watachua kazi, watavunjiwa kazi, skuli inajaa, chuo kinajaa, watoto wanazurura sana, wizi, wapigwe, wazee sie tulalamike, tugonge.
Changamoto kubwa, wazee hawajauona umuhimu mkubwa wa elimu, kwa sababu wapo wanafunzi wengi wa kusoma, lakini asilimia kubwa wanakuwa ile akishafika miaka 12 mtu anakata skuli, na kikubwa utamkuta mzee anakwambia mie mwanangu hafahamu, ndo anakatisha skuli. Mtoto mwenyewe anagoma kwenda skuli kwa sababu hafahamu kusoma wala kuandika, na mzee anamwachia akae mtaani.
Akielezea lengo la kwenda katika kijiji cha Mgonjoni, mkurugenzi miradi kutoka taasisi ya Sazani Society Zanzibar, Safia Mkubwa Abdallah, anasema changamoto zinazowakabili wananchi wa kijiji cha Mgonjoni ndiyo sababu ya wao kuamua kwenda kuhamasisha wanakijiji hao ili kuweza kujitathmini katika swala zima la elimu.
Ni kama wao wanajamii wanatoa maoni gani katika kutatua changamoto hizi na mikakati gani wataiweka ili kuweza kumkomboa mtoto wa Afrika aweze kupata haki hii ya msingi kabisa, haki ya elimu. Kwa hiyo tumeongea na wazazi, kitu chenye faraja zaidi, wazazi wamejitokeza kwa wingi katika mkutano huu, na hawakujitokeza tu bali wameweza kuzungumza pia zile changamoto ambazo wanakumbana nazo, ikiwemo umbali wa maeneo ambayo watoto wanakwenda skuli. Lakini vile vile changamoto nyingine ni kwamba hali za uchumi za maeneo ambayo wanaishi. Lakini sababu nyingine ambazo wamezisema kwamba ni upungufu wa madarasa, kwa hiyo wanahitaji. Lakini kitu chengine ambacho wamehitaji kwamba wao wana changamoto kubwa ya kutokujua kusoma na kuandika, hasa kwa wazazi. Kwa hiyo wanahitaji elimu hii ya kusoma, kujua na kuandika ili waweze kuwasaidia watoto wao. Lakini changamoto ambayo imetanda na imezungumzwa na wengi ni ya ushirikiano. Jamii inaonekana kwamba haina ushirikiano, na endapo kama jamii itafanya mashirikiano baina ya wao wenyewe kwanza, wanajamii au wazazi pamoja na walimu na hawa wanafunzi, kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa. Na vitu vingine ni mapendekezo tu ambayo wamependekeza, ikiwemo kuongezewa madarasa, lakini vile vile kujengewa maeneo ya walimu ambao wanaweza kukaa hapa hapa, kwa sababu walimu takriban wote ni wageni wanaokuja kufundisha hapa. Kwa hiyo tunategemea vitu hivi tukija tukivizungumza siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni siku ya kilele yenyewe, watajitokeza wadau ambao wataweza Kusaidia.
Mkutano huo umezaa matunda ya kuhamasisha wanavijiji kushiriki katika sherehe za siku ya mtoto wa Afrika, sherehe ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi huu katika kijiji cha Mgonjoni, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka Kilombero katika kijiji cha Mgonjoni, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.